Ajili ya huyu baba amekuwa wa baraka sana. Unajua, unaweza usijue watu unaowabariki, lakini mimi ni mmoja wa watu unaonibariki sana, na mimi nimepata baraka nyingi sana nilipokanyaga mahali hapa. Wakati nahamia hapa ilikuwa mwaka 2021. Nilikuja nikapanga vyumba hivi viwili na nilikuwa napita kwenye wakati mgumu sana, lakini tangu nimekanyaga hapa leo mimi nakaa kwangu. Hapajaisha, yani ni site nakaa, lakini mtu anaweza kusema hivi huyu anafurahia nini? Lakini yani mimi namfurahia Mungu na najua yeye ndiye amenipa hata mahali pale, na kunipa tu sehemu, amenipa watu. Yani nimekuwa na kibali ambacho mpaka najiogopa sasa, hiki ni nini? Mungu alinikusudia mimi nikaitwa Ngoma, na hivyo vyote nimevipata nikiwa hapa, na nimekuwa ni mtu wa furaha sana. Mimi yani sina kitu chochote kinaweza kunitisha wala kunibabaisha kwenye maisha yangu, lakini kwa sababu ya maneno ya huyu baba nimejifunza vingi sana, yaani vimenifanya niwe sugu. Yaani hakuna kitu mwanadamu mimi atanifanyia nitaona eti hiki kinitia uchungu, hakipo kwa kweli. Niko na amani ambayo sijui kama kuna mtu anaishi maisha ya raha kama ya kwangu. Sina kitu, yaani ukiniangalia sina chochote, lakini yaani mimi ukija hata nyumbani kwangu utasema hivi Rehema anakaa wapi? Ni pabaya bado, yaani niko site nakaa sebule iko hapo haijaezekwa na nini, lakini yaani kuna kitu ndani yangu kimo nakisikia, yaani nina amani, nina furaha ambayo sijawahi kuiona. Na hii sadaka na maandalio sababu ilikuwa ni kama nadhiri. Nakumbuka tulikuwa na maombi mwaka 2022, tulikuwa na mfungo, nikaja hapa. Baba akasema muandike maombi yenu. Mimi nikasema Mungu, nimechoka kuwa mama kwenye majumba ya watu, naomba unipe mahali pangu ambapo na mimi nitakaa. Kweli Mungu, ulikuwa mwezi wa 8 nikapata kile kiwanja, nikajenga chumba na sebule tu, yaani kichumba na kichumba kingine. Mwezi wa 12 mwaka ule ule nilihamia pale. Na nilimwambia Mungu, siku nikikaa kwangu, hata kama kutakuwa chini ya mti, nitakutolea sadaka. Kwa leo naitoa hii sadaka, najua ni ndogo sana, wala haitoshi zile shukrani ambazo napaswa kuzitoa. Ninamshukuru Mungu sana.
Jamani, hebu tumshukuru Mungu pamoja naye. Unaweza kusimama hapo ulipo, nyosha mikono mbele, mwambie Mungu asante na mtamkie neno. Namshukuru Mungu kwa hatua ambayo amewafikisha. Anasema ujenzi hujakamilika, lakini yupo kwake.
Amen.
Umeona eh?
Amen.
Kwa sasa mambo mengine Mungu anaendelea kuyatenda kwa sababu ametambua ni Mungu aliyemsaidia. Kwa hiyo baraka zitaendelea kuongezeka kwa sababu ametambua katika huo mwanzo kabisa wa hizo baraka na nyingine nyingi zinaendelea kuja. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Angalia Bwana, mtumishi wako huyu umemtendea mambo mengi makubwa kama yeye mwenyewe anavyoshuhudia, na hili ambalo umelileta e Bwana mbele zetu kutushirikisha matendo ambayo umeyatenda katika maisha yake na familia, kuwa mpangaji kwenye nyumba za watu wengine, na sasa Bwana wanaishi kwenye nyumba yao wenyewe. Huo ni ushuhuda mkubwa, hilo ni jambo kubwa. Na Bwana Mungu, kama ambavyo yeye ana huo moyo wa shukrani, na sisi Bwana tunaungana naye katika kukushukuru wewe. Tunakushukuru wewe Bwana ambaye umetenda kwa ajili yake, na uliyetenda kwa ajili yake utatenda na kwa wengine pia katika mambo yale ambayo wanaendelea kukungoja wewe. Katika jina la Yesu, zidisha baraka kwake, ulinzi kwake, na wema wako endelee kudhihirika zaidi na zaidi kwake, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, naomba kushukuru. Amen.
Amen.
Hongera sana. Kama unaunga mkono.